Ni mjadala wa kupiga marufuku mtandao wa TikTok nchini ukiwasilishwa mbele ya bunge. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa hamna mpango wowote wa kupiga marufuku mtandao huo nchini.
Because if something is of significant economic value, then you need to see how, instead of saying total ban, you can have a limited control and make sure you seal the loopholes where the disadvantages and the risks are coming through to make sure that you don't kill an industry. In any
Waziri Kindiki akisema kuwa mitandao ya kijamii inatumika kusambaza propaganda zinazohatarisha usalama nchini. Kindiki akisema kuwa mtandao wa TikTok pia unachangia katika kusambaza kanda za ngono kwa walio chini ya umri wa miaka 18.
And also to generate the propaganda to advance the ideology of terror and so forth and so on, including real or even concocted terrorist activities that are posted on these platforms to spread fear to communities, to populations about the invincibility of the terrorist organizations. And it's happening across the world. A major platform for propaganda for war, but also malicious and unlawful content.
Kindiki akisema kuwa serikali iko katika mazungumzo na mtandao wa TikTok ili kuhakikisha kuwa wanafuata sheria za kudhibiti data za wanaotumia mtandao huo.
The levels of compliance with our laws, namely the Data Protection Act and the Data Protection Regulations. We have also asked them to explain to us the measures that they are taking or they intend to take to ensure the privacy of individuals is respected in accordance with the laws of our country. At the moment, we are not satisfied that there is compliance. We are waiting for the explanation from TikTok.
Aidha, Kindiki alisifia hatua zilizopigwa katika sekta ya mtandao, akisifia umuhimu wa mtandao wa kijamii katika mawasiliano nchini.
Is that reality that the social media platforms, including the content on TikTok, will take away the space or that has been occupied by traditional methods and platforms of communication. Honorable Chair, the platforms that are taking this space is TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, and another one called Signal, among others.
Kindiki alizungumza haya alipokuwa mbele ya kamati ya bunge inayoangazia mapendekezo ya Wakenya kujadili pendekezo la kupiga marufuku mtandao wa TikTok. Dennis Mwendwa, Undugu TV.